Home Explosion. Bwana, katika Home Explosion leo tuko na the only queen Ivony Boss Lady ambaye tuko naye. Bwana, kuna kituko fulani, sio kucheka, hautocheka, lakini tunahitaji uweze kuelewa na uweze kuelimika sana. Bwana, hapa tunakuelimisha, tunakuweka uwe safi ili kwamba kila kitu kiweze kuwa fresh. Bwana, tuko na Ivony Boss Lady. Yeah, mambo vipi Ivony?
Safi.
Mambo yanaenda kama kawa vile.
Ya yanaenda kama kawa.
Naona umewaka sana, fresh sana nini?
Kawaida.
Unyama sana hivi ninavyoona.
Ya kawaida yangu.
Ye, niambie mambo mengine vipi?
Fresh kama kawaida sana.
Kama kawa kabisa. Ye, moja ya kitu ambacho tunataka tuongee na wewe Ivony, kwa nini ulienda alafu karudi tena? Uliolewa alafu karudi. Na haijachukua hata kama miezi mingapi, imechukua kama nahisi ni mwezi mmoja. Issue ilikuwa ni nini?
Cha kwanza nikwambie kakaangu, yaani nyie wanaume nyie waga hata mueleweki.
Aha.
Alikuja kunitongoza akaniambia kama eti sijaoa, kumbe ana wanawake wanne.
Wanne.
Ya wanne.
I say.
Sasa mimi kukaa kwenye wanawake wanne, niangalie kwanza kwanza nilivyo.
Ulivyo
Nikae kwenye wanawake mimi ndo ni wanne.
binti kama wewe.
Wapi? Ya, haiwezekani.
Haiwezekani hiyo.
Ya, haiwezekani.
Okay.
Kaka zangu anataka kunichukua eti jiangalie kwa mtoto wetu.
Waenda kuchukua, waliona dada yetu hawezi kukaa kwa wanawake wanne.
Ya? Kwanza wapi? Jiangalie kwanza jinsi ulivyo, ukae kwa na wanawake wanne.
Okay. Wanne
Njoo tu nyumbani utatulia afu tena utaolewa.
utaolewa.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa wewe kama wewe kwanza moyoni ujisikia nini?
Yaani nimeumia nyewe wanaume.
Uliumia sana.
Sana sana.
Alikudanganya kabisa.
Yaani kunidanganya sana.
Sina mtu.
Sina mtu, sijawahi kuoa, sijawahi kubishana hata mimba. Mimi kwenda ndani kusikia mafunuo eti wewe ndo wa nne.
Wanne. Kwa alikuwa amekupangisha sehemu au ilikuwaje?
Yaani ilikuwa kata kwa mama yake. Yaani sote tulikuwa tuko pale sote pale pale vile.
Pale pale. Sasa hao wengine walikuwa wapi? Hao wengine wake mke watatu, wangapi, wa pili, walikuwa kwa sehemu gani?
Pale pale vile kwa mama yake.
Pale pale.
Yeah.
Sasa wewe ulifika pale ulikuwa hujajua kabisa.
Hamna.
Ulikuwa unajua wewe ndio chombo kipya kimeletwa. Kumbe kuna wengine.
Yaani nyinyi wanaume nyinyi.
Sisi wanaume tunafanyeje?
Hamna. Yaani nataka tu kushauri kwa wanawake wenzangu.
Aha.
Ukitongozwa uliza kwanza.
Uliza kabisa.
Yaani usiolewe tu kwa sababu tu ni kuolewa ni kurupuka.
Fika kabisa hadi kwao.
Yaani hata maji omba.
Omba ya kunywa.
Yaani usiolewe kwa sababu tu ni kuolewa. Yaani
Yaani unaweza ukajikuta unaenda kuomba maji ya kunywa, kumbe ndo bi mkubwa anakupa maji.
afu uliza.
Aha.
Hapo ndio kuona fulani ashawahi kuoa mtu, atakwambia ameoa ama bado hajaoa.
Aha, okay. Au hajaoa,
Yeah, ndio vizuri kwa sababu tu kukurupuka ama tu ni kukurupuka, hamna, ni vibaya sana.
Inakuwa ni vibaya, Inaleta shida.
Yeah. Sana.
Da, see. Mimi mwenyewe tulifanya interview mara ya mwisho nikaona du, Ivony yuko wapi? Fuatilia kuambiwa Ivony kaolewa. Ah, nikasema inakuwaje hiyo? Ah, ya, ni kweli mtu kuolewa ni choice. Umechagua nini? Ya, lakini baada ya siku ngapi nikasikia skendo kama hizo. Hebu niambie kwanza, wewe kama wewe ulikuwa mpendi?
Hadi nikubali kuolewa naye hivi nilikuwa nimempenda.
Ulikuwa unampenda.
Yeah.
Sasa wake wanne wanasumbua nini? Wake wanne wanasumbua nini wakati kuna upendo?
Huyu niangalie kwanza, unanionaje?
Nakuona.
Mtoto.
Aha.
Bado tu ningali tu mtoto.
Mtoto wanne.
Niwe mwanamke wa nne. Wapi, haiwezekani.
Aisee.
Haiwezekani.
Inaanza wapi hiyo?
Wapi?
Aha.
Hata na wewe.
Kuona mimi naangalia kweli ninapokuona hapo, da, ustahili kabisa kuwa wanne. Wewe unastahili kuwa wa kwanza. Wewe umefungua kabisa nyumba. Ha? Ndio uanze kuzaa mtoto wako wa kwanza, wa pili, wa tatu, mnakaa mkiwa mna relax nyewe wawili. Si ndo fresh lakini.
Ndo vizuri. Sema sasa wanaume wakambi tena wakamiliki. Unakuta mtoto mdogo ana wanawake watatu, sijua.
Ana wanawake watatu.
Sasa
Sasa kisa ni nini labda wana yeye alikwambia kwa nini alikudanganya?
mimi nilimuuliza, kumbe mimi ndo wa nne eti nilikuwa nakupenda, niona kama eti ningekuambia ukweli singekuoa.
Aha.
Mimi eti hapana, ungeniambiaga tu ukweli.
Ulilia yawezekana siku hiyo.
Nakwambia siku ndio siku ya kwanza mimi yani ndio siku ya kwanza mimi kuumia sana.
Aha. Uliumia kweli. Kalia.
Da.
Siku hiyo machozi yalitoka sana hiyo.
Waga tunaumiza.
Ni kweli.
Hata kaka zangu amehuzunika tu sana. Sana. Wewe mtoto wetu mzuri anaenda kuolewa kuna nini, wewe ndio tena ndoa nne, hapana.
Inakuwa sio poa.
Yeah.
Inakuwa sio poa. Ndiye baada ya wewe sasa kwenda kuchukuliwa, yeye alifanyeje?
Sasa utafanyaje?
Akuomba bana, hapana, wewe ndo nakupenda zaidi ya wengine hivi na hivi. Hajakwambia vitu kama hivyo?
Mimi We, ishapo hapo.
Hapo hapo.
Wewe. Mimi ndio ni kwetu wanne.
Wanne.
Wewe haiwezekani.
Hata uwe na maneno kama asali vile au?
Chezea Ivoni wewe, Ivoni boss lady.
Boss lady wapi na wapi?
Wapi? Haiwezekani.
Yeah. Baada ya wewe kurudi nyumbani vipi sasa? Hajawahi kufika, naomba unisamee nini na nini, tuwe pamoja hivi na hivi, hajawahi kufika?
Kufika tena. Sio mara moja, sio mara pili.
Ashafika sana hivi.
Hata sasa hivi nilikuwa naye.
Sasa hivi ulikuwa naye, bado unampenda?
Yeah. Wapi?
Bado unampenda?
Amna, sitaki hata kumrudilia. Useme tu basi mtu akija utaki tu, yani usimpotezee.
Aha. Huwezi kumpotezea.
Yeah. Lakini mimi tena kurudiana naye
Vichenchi vyake si unachukua?
hamna. Sha, kwanza mimi nilikuwa sihangaiki.
Aha.
Yeah, sihangaiki.
Una kila kitu.
Yeah.
Una kila kitu mtoto wa kike.
Kawaida.
Huwezi kuhangaika, unajua maisha ya hapa yanaomba na wewe ni modo, lazima uwe umejitosheleza, uwe na kila kitu. Si ndio hivyo lakini?
Yeah.
Okay. Ko anafikaga mara kwa mara na mnapigaga story hivi, mnakaa kwenye viti mnapiga story au mnakoga wima wima, hapana bwana nini ulinidanganya kwa hiyo sitaki tena, au unafanyaga vipi?
Anafika tu nyumbani wanampa kiti.
Okay.
Napiga naye kama story, nikapiga hapo namwambia nina kazi kama vile tena simtaki mtaki tena.
Kama mtaki hivi yani.
Yeah. Ndio hivyo.
Okay, kubwa kabisa ikatokea sasa. Ikatokea akakwambia no, zamani wale watu watatu wote nimewatoa, nahitaji sasa nibaki na wewe, wewe unafanyaje?
Mimi siwezi tena.
Huwezi kurudi.
Kwa sababu nimeshatoka.
Aha.
Washinda kunichukua kaka zangu, tena nirudi. Nawapenda sana kaka zangu. Sasa hata nikawafedhesha kwa hilo.
Okay, kwa hiyo sasa hivi unataka upate mtu mpya sasa.
Ya mpya.
Mpya kabisa ambaye atakuwa hajawa na mtu, yuko kabisa empty, yuko bado home, anatafuta mambo yake, maisha yake kama kawaida tu.
Ya.
Sio kwamba labda ni mtu ambaye atakuwa tayari ana mizigo mizigo hivi.
Amna, mimi sitaki kuwa hata wa pili, hata watatu.
Hata watatu taki.
Sitaki.
Nataka ufungue mlango.
Mimi mwenyewe.
Uwe umefungua karatasi wewe mwenyewe.
Yeah. Mimi mwenyewe.
Ivoni boss lady, mambo yako hayo.
Mimi mwenyewe hapa. Mimi.
Nakukubali sana hivi.
Kawaida.
Maana una mambo makali sana, ukiangalia mapigo yako nini, kila kitu kinakuwa ni kikali sana hivi.
Kawaida hiyo.
Yeah. Ivoni, labda unaweza kuambia nini mabinti wenzako kwanza kuhusiana na kituko kilichopitika kwako?
Nataka kuambia vitu wenzangu, msiwe kurupuka kurupuka, yani mtulie. Na ukitongozwa na kijana, uende kwa kuulizia kwanza kwao. Sio tu umeolewa kwa sababu tu ni kuolewa, utakuja kuhangaika baadaye.
Uliza, peleleza, nenda hata kwa majirani, omba maji.
Uliza. Omba hata maji.
Jamani, ule fulani mnamfahamu, lakini utakuwa umbea tena.
Bora hata wewe ombea kwenda kuhangaika. Bora hata wewe ombea hivyo hivyo.
Kuliko kudanganywa. Bora unauliza.
Hamna, kudanganya. Bora unauliza.
Alafu watu wengi wanakutana na hivyo vituko. Watu wengi hivyo vituko wanakutana navyo sana. Unakuta mtu unakuja unapigwa maneno, alafu tuna maneno sisi wanaume tunapigaga maneno unajua. Yaani tunaweza tukaanza maneno kuanzia muda huu mpaka kesho.
Alafu
Maneno tu hayo.
yaani nyie, yaani nyie, hata si watu wazuri kabisa.
Maneno sana hivi.
Sana, afu voko sana hivi.
Vogo nyingi sana.
Yeah.
Ulipo pale basi nimepata mme.
Sijui mimi sijui kuoa, sijui mimi na miela, sijui nini. Na wewe ukisikia miela, we cha kike.
Hapo hapo naingia. Naenda kuzipata hizo hela.
Sijui na watu Marekani, na humu kambini wewe, ukisema tu Marekani.
Marekani.
Nasubiri tu safari.
Ehe, ndo hatari sasa hivi.
Unaenda.
Ye, kwa Ivoni amewambia kwamba mnatakiwa kuwa mnauliza. So na kurupuka tu, mtu amefika nyumbani, amekuja amepiga suti kama ya kwangu hapa. Anafika nyumbani kwenu nini? Maneno mengi sana afu unamkubali faster. No, inatakiwa unauliza, unapeleleza, unaomba hata maji. Kuna lugha inatumiwa hapa ya kuomba maji. Unajua kuomba maji na maana ndio unaenda kufuatafuata taarifa zenyewe za ukweli kwamba ikoje. Yawezekana labda ana mtu au hana mtu, kwa sababu kuna watu wanakuwa na watu lakini hawataki kuwaweka public. Kwa hiyo inakuwa ni issue kubwa sana. Na ni issue ambayo itokea kwa Ivoni Boss Lady, na leo tunakwenda kuongea naye. Kwa